Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona sasa hivi kuna battle kati ya Mama Dangote pamoja na wanawake ambao Diamond kazaa nao au tunaita wakwe
Ni wakwe.
Wakwe zake, au sio? So jana bwana nani huyu Hamisa aliweza kuposti video ambayo inamuonesha Diamond akiwa na Dylan akiwa nyumbani kwake, ndo watu wakaanza mara ni usiku, wengine mchana, wengine usiku, wengine mchana, mara sijui ni nini, unajua zile watu wakasema kwamba tatizo jamani, sio Diamond kuwa na Hamisa, tatizo ni muda gani huu?
Hamisa Mobetto. Okay. Okay. Mara anamvalisha kofia. Okay. Muda gani yupo pale?
Watu wakasema bwana, muda wowote baba akitaka kumwona mtoto anaenda.
Anaenda.
Kwa hiyo huyo ni usiku mchana fresh, yani vyovyote vile. So shabiki mmoja hivi akajitokeza na kusema kwamba yani Mama Diamond au Zari akianza kuona video au picha kama hizi Hamisa Mobetto anaziposti, lazima na yeye ataanza kuposti upande wa pili. Na ni kweli ndo kitu ambacho kimeweza kutokea leo. Sasa baada ya kutokea hiki kitu, aisee, watu wamemiminika matusi ya ajabu kwenda kwa mama yetu Mama Dangote.
Sana.
Mimi nashangaa, unamtukana mtu mzima kweli jamani?
Watu wana hasira.
Una roho ya kishetani wewe. Mwingine sijui nini nini.
Mama sio na huruma
Unajua, yaani unakuta yani mtu anauvaa ufamilia wa Mama Diamond kuliko mwenye mji mwenyewe.
kuliko hata mwenye mji. Ndo kama kipindi kile
Kweli mtoto wa stani wa kwetu wote.
kama ndo kwamba kipindi kile amemwita Tom Kaka kichwa kikubwa. Mama, hata kama unamchukia mtoto sio lazima mtukane, huyo ni malaika, utamwitaje kichwa kikubwa hata kama umpendi? Kumbe watu hawajui ile kichwa kikubwa kimetokea wapi.
Yaani hata licha ya hivyo, yani mtoto sio wako, yani
Kwanza sio wa kwako, ni wa Mama Dangote na ni wa, yani yule ni mjukuu wake. Kwa hiyo wa damu damu.
wa damu damu.
Halafu wewe unatokea kwa
Akipata tatizo yeye ndo wa kwanza kuwajibika.
Wewe unatokea kule huko ndani kabisa huko Kasulu, alafu unaanza kusema kwamba hebu angalia wewe uko kule Kasulu, huyu yuko Dar es Salaam, unaanza kufoka mtoto, angalia mtoto anakosa gani, mtoto ana nini. Wewe jamani, kweli eh? Kweli unafika kule unaanza kupangiana. Wewe aise, watu
Mwisho wa siku hata star yoyote hata kura unakuta wewe kwa nini unakula ugali?
Itakuwa ni kazi. Unakula ugali star gani? Kwa nini usila hata ukachanganya hata ukawa unakula na ndizi, utakuja ufe. Jamani, hela ni ya kwangu. Ndio wajuzi kwa tuongea kwamba yani star bana, unaweza kuwa unapost maisha yako tu, labda hata unaamua upo kitandani unafanyaje, mtu anaweza kukwambia tumechoka hicho kitanda, badilisha kitanda. Yeye anayesema badilisha kitanda, kitanda chake kimejaa aina yote ya wadudu duniani, kuna kunguni, peremende, si nini, yaani kuna wadudu wote. Lakini anakuambia tumekichoka, badilisha kitanda. Wewe umenabadilisha kitanda? Na watu watupangia maisha sana mastaa.
Sasa Mama Dangote bwana akaweza kumposti Tiffah akiwa katika wigi lake na nini, si unajua Tiffah bwana anafanana na mama yake bwana.
Anafanana mamake, si na wigi la mamake hilo, si kwa sababu wigi kubwa hilo la mamake.
Wigi ya itakuwa na mama yake.
Mamake ambaye imvaa.
Mama Dangote akaja akasema kwamba Sister T kanishinda tabia walai.
Dada T.
Dada T kanishinda tabia walai, jinsi ambavyo anaonekana kwenye hilo wigi na nini, unajua zile.
Okay. Alivyo.
So huyu hapa akaja akasema kwamba mtoto mdogo amebandikwa makambakamba tayari. Jamani, kwa nini muupoteze uzuri wake kwa mandifundifu hayo? Unaona kwamba mtoto mdogo bwana anasema kwamba anaanza kuvarishwa varishwa makambakamba, mawigi manini manini.
Mawigi manini.
So anasema kwamba kwa nini amchezeshe kwa nini amchezeshe kwa nini ampotezee uzuri wake kwa mandifu ndifu hayo.
Ampotezee.
Unaweza kwamba kwa nini mtoto wa Hamisa humposti we mama?
Kwa nini wa Hamisa humposti we mama?
Mtoto humposti we mama?
Haumpendi.
Kwa nini humpendi?
Watu wanasema kwa nini umposti au haumpendi?
Au humpendi?
Da.
Kuna huyu hapa anakuja kumwambia kwamba kuna watu watakuja kusema umeona video ya D Dylan na umeposti Tiffah, wewe subiri tu usikie. Kwamba kuna watu watasema umeona video kule ya Dylan ya D pamoja na Dylan, yani maana ya Diamond pamoja na mtoto wake ambaye ni Dylan pamoja na Hamisa Mobetto, ndio maana umekuja kuposti Tiffah.
Kwamba ya pamoja na ya Diamond na Hamisa na Hamisa ndo kuposti ili kuneutralize.
Hapa naona kuna reply nyingi sana.
Kuna sasa kwamba huyu mama ana roho ya kishetani. Dylan ameposti picha ya ndinga yake, but iko siku utapiga magoti pale na huyu, kwa huyu Dylan. Wacha roho chafu, hujui ya kesho.
Da.
Sasa mtu hawa wote ni wajukuu wake.
Wanamtabiria kwamba Dylan atakuja kuwa na pesa kuliko wale wajukuu wote, na yeye mama Dangote tena kupiga magoti kwa Dylan, alafu Dylan akatiwa anakunywa soda moja baridi tu, hasikiliza, afu na bonge la muziki. He, unasemaje bibi? Mimi bibi unasemaje? Alafu anazunguka Dylan. Kwa huyu hapa sasa kwamba ipo siku utaenda kupiga magoti pale kwa Dylan.
Anasema Dylan ameposti picha ya ndinga yake.
Ana ndinga yule mtoto? Basi.
Ameposti picha ya dingi yake.
Okay, ya dingi itakuwa ndinga au ndinga yake.
Kurasa kwamba ti yake kiboko ya nasibu, mashallah, so proud. Kuna huyu mwingine anasema kwamba Sister T the little deal, the diva. Kurasa kwamba tupo busy na mtoto wa Hamisa, tuache bana.
Hatutaki tena habari za Msauzi.
Anasema tuko busy Na mtoto wa Hamisa, so tuache.
na mtoto wa Hamisa. Watu wapendi yani, hizi ni timu. Timu ndo zinaongea hapa. Kuna timu Zari, timu Hamisa, kwa wanabishana wenyewe kwa wenyewe.
Anasema kwamba kama kuna kitu kinatupeleka motoni basi ni hii, na kwamba kama kuna kitu kitatupeleka motoni basi ni hizi manywele ya marehemu wa COVID-19. Sasa hata kama umechezea inamfunza nini sasa? Anasema kwamba kwa kweli wa Afrika hatujikubali, huku tunatafuta wengine tu, anasema kwamba huku tunatafuta wengine watukubali. Anasema kwamba wanaofoka bila shaka ni wafuasi wa mawigi na hawafai. Sasa mjaribu kujikubali mlivyo. Anasema kwamba mnapoteza muonekano wenu, mnavaa sura za mashetani, ibilisi kabisa.
Anamwandama
Anamwandama kwamba watu waliomtukana huyu baada ya kusema kwamba mnampotezea uzuri mtoto, Mnampotezea uzuri mtoto kwa kumvalisha mawigi.
Kweli. Mawigi.
So hapa anasema eti hivi, eti hayo mawigi ni nywele za watu ambao walifariki kwa COVID-19.
COVID-19.
Unajua hata Kiswahili sisi tunakuwa walikuwa wanasema hivi, hizo wigi ni wale wazungu waliofariki.
Hizo marehemu wazungu. Kule zao zinachukuliwa haraka haraka.
Zile nywele ndo zinakatwa haraka haraka za kwenda kutengeneza mawigi. Wengine wakasema bwana wigi haka zinatengenezwa, ndio maana Aristotle anasema kwamba kuna wigi OG na wigi fake. Jamani.
OG ndo za watu.
Ila mke wangu mimi nitamshauri asivae wigi.
Au anasuka tu.
Yaani afanye vitu vyote, anyoe kipara, asuke, afanye nini, ila asivae
wigi. Kwa sababu ni watu ambao walifariki kwa
basi tu Hamna, sio hivyo. Sio hivyo. Mimi naamini wigi si zinatengenezwa.
Alafu unajua kinachonishangaza yale mawigi yaani akitokea tu akanyeshewa na mvua itatoa harufu hapa na yani mtakimbia na wote. Kwa hapo nashindwa kuelewa kwa nini yani kwanza.
Sawa safishi.
Basi yani ovyo sana, ovyo kabisa. Kuna muda mmoja ukuta ana wigi moja tu. Kila event analo, kila nini analo. Wigi ile mpaka natoa yani harufu ile kupiga vumbi hivi kama vile umeweka nani unga mle.
Wigi la tatu.
Wigi hao Wigi hao.
Nuka tatu.
Changanya hawa madada.
Bwana, weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nayo, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.